To the Kajwang' family. Jothurwa ok warwakuru Kioni. Asante. Karibu mheshimiwa. Oh.
Nimejifunza kidogo. Amaso judhu athuro. Maybe I try it again. Ama niseme udhinande. Bas. Okwa uru.
Okwe.
Yeah, very good.
Okwe.
Ni okwe. Asante sana. Thank you. Your Excellency, the former Prime Minister, Baba Raila Amolo Odinga, governors present here and the senators, the family of the late Mzee, na sisi wote ambao tuko hapa, nataka kusema machache tu kwa sababu mimi ninaitwa Jeremiah Kioni na nimetoka kule pande ya Nyandarua, constituency inaitwa Ndaragwa. Na Ndaragwa ama Nyandarua ni moja ya zile tunasema Mount Kenya, iko ndani ya Mount Kenya. Kwa hivyo pia tuko hapa kutoka eneo la Mount Kenya. Na mimi kitu ya kwanza kusema ni kwamba nilitamani siasa ama uongozi kwa sababu nilikuwa nampenda aliyetuacha Gerard Kajwang'. Nilikuwa naona akiongea kwa mbunge na nikatamani kuwa kiongozi kama yeye. Sikujua ya kwamba tutakutana na TJ Kajwang', sikujua kwamba tutakutana na Moses Kajwang', na leo tumepatana na Peter pia kutoka pande ya Nakuru. Na la muhimu ni kwamba huyu mzee ambaye tumekuja kumuaga ni kusema kwamba amefanya kazi ya maajabu. Kama ametupa viongozi kama wao ambao wametumikia Kenya mzima. Mtu ametoka hapa anachaguliwa Nakuru, mwingine anatoka hapa anachaguliwa Nairobi. Hiyo ni kusema ya kwamba Baba alifanya kazi ya maana kwa sababu vitendo vingi huonekana kupitia kwa watoto. And we are here, my brothers, Honorable Kajwang', Senator Kajwang', and Peter. We are here to say to be with you and the family. I am the chairman of CIOC. My vice chair is here, Mheshimiwa Karuma. Tuko na Mheshimiwa Oluoch pale, tuko na Mheshimiwa Wajara, and I know I could leave out others. And these are distinguished leaders in this country, including the ones I've mentioned. Wakiwa kule bungeni, tunawaheshimu, tunawasikiza. Na hiyo heshima ndio imetuleta hapa kuwa pamoja nanyi. Na tunasema pole. But the good thing is that your father has shown us the way. And we all have to follow. We know what we need to do with our kids so that they can also be as good or as useful as my brothers here. Lakini kuna jambo lingine nimeona nilipokuwa nasoma hii history. Huyu mzee amejenga mashule, amekuwako wakati pengine ingekuwa rahisi kupora mali ya Kenya hii, na hakuna pahali tunasikia alipora. He led a selfless life, a life that sought to improve the life of other Kenyans. Huyo amejenga hayo mashule, even at old age, he is still talking of technical colleges here. And is an example to us, even us from other parts of this country, of how you can be useful by thinking about other people instead of thinking about your own self. Na ile shida ambayo imetukumba Kenya hii ni uporaji wa mali ya umma. Every time we have been elected, as Kibaki would say, we take it as an opportunity to satisfy our personal greed as opposed to knowing that it is a privilege to serve others. And with us here also is the former Prime Minister, Baba Raila Amolo Odinga. And I respect him a lot. And I can tell you, nimekuja na salamu kutoka Mount Kenya kwenyu, na nataka kusema hivi. The time the former Prime Minister has served this republic, Tangu utotoni wangu, kwa sababu mimi nilimpata akiwa uongozi. Kama angekuwa mtu wa kutafuta mali yake ya kujitajirisha, we would be seeing it. But he has dedicated his life to improve the lives of Kenyans all over this country. From the day we knew him, yeye amekuwa tu akipigana ili maisha yetu kama Wakenya iwe bora. Wengine juzi tu wamekuja, wameingilia hiyo maneno. Saa hii wizi ndio namba moja, uporaji ndio namba moja. Ile shida tuko nayo ni kwa sababu ya uporaji wa mali ya Kenya. And I want to say this. If you are looking for a leader, if you are looking for leaders, it is leaders who come to serve others selflessly bila kufikiria kujitajirisha. Ni mali gani mzee amezikwa nayo? Amna. Yale tunamkumbuka ni yale alifanya. And again, I say that we have an example with us in the name of the former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Niingie siasa kidogo kidogo tu, kwa sababu jana kuna mtu alisema jambo likanikera, na alisema, nafikiri alikuwa kule pande ya Mathira. This is the member of parliament for Mathira. Na alisema ya kwamba kuuza Raila Amolo Odinga Mount Kenya ati ni gumu kama kuuza, hata sitaki kumaliza. I want to say this. Kuuza, we sold, let me now be blunt here. William was sold in Mount Kenya after the killings of 2007. That was the most difficult thing that ever happened in this republic. And that happened in Mount Kenya region. To say Raila Amolo Odinga amejiuza ni kwenda tu kule kutembea na kuongea na watu. If it wasn't for the handshake of 2017, hatungekuwa na hii amani tuko nayo hapa. And it is good to recognize and give credit where it is due. We want to say thank you to Raila Amolo Odinga. If it wasn't for him, for 4 years, the deputy president has undermined the president. 4 years. Amezunguka Kenya na hasa Mount Kenya, pahali nimetoka, kutufanya tukose heshima kwa rais na kufanya Wakenya wa pande hiyo wamdharau rais. We will undo it in the coming number of months. 2-3 months, we will have undone it. Sisi kutoka mlima hapana wajinga. You cannot come and tell us to hate Uhuru and to hate Raila, the people who came together and he had time to move around the country. Tunaenda hapa 2022. This country has always been better. It has always been peaceful whenever Kikuyus and Luos have come together. We saw it 2017 as the last episode. Unaweza enda uende mpaka 1963 Jaramogi mwenyewe na Kenyatta mzee. 1992 wakasema tena tulipoungana section 2A ikaondolewa. 1997 tukapata ile tunaita IPPG. 2002 tukasema, Raila akasema Kibaki tosha, Kenya ikatulia. 2007 tukaunda serikali ya Grand Coalition Government, serikali ambayo ilituhakikisha kwamba uchumi uliinuka kwa 7%, the highest that we have ever achieved in this republic. 2010 tukapata katiba when we came together. We have the new constitution. 2017 handshake, it has given us peace that we have today. 2020 tumepata BBI na nina imani ya kwamba hata koti wataotoka kwa hii maneno ya siasa. So barabara ya kwenda mbele imejipanga, na wale ambao hawana hiyo hawaoni, sasa fungua macho uone pahali tunaenda imejiandika. Mwenyezi Mungu atatufikisha pale na tutaenda pale tukiwa na kila mmoja. Hakuna maana ya kwenda watu wachache. We want to say that we are happy to have the Prime Minister coming to our area. We will receive him. We will give him opportunity to talk to Kenyans there and look for votes. Hii siasa ya chuki haina maana. Haina maana.
Na namalizia na kusema ya kwamba kama nitoke hapo hiyo ni kali. Niseme tu ya kwamba tumekuja kwa sababu ya hii familia. Nimekuja nimebeba salamu za Kikuyu Cultural Council of Elders. Tulikuwa kule Bodo na tukapokelewa vizuri. We are going to receive Raila Amolo Odinga Baba on the 28th of August kule Nyeri, na tunasema karibuni kule. We are going to, na pia na nimetoa pole kwa watu ya Ndaragwa, wametutuma na pole za kwa familia na pia za familia yangu. Na tunasema pole, and we want to wish you well, and we want to wish you well. Former Prime Minister, I want to say this, count us. As you count others, count on us. We will support you as we head towards the promised land, because there we will be. Thank you so much, na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.